Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema vikosi vya wanajeshi wake nchini Ukraine vinaitetea nchi yao dhidi ya kitisho kisichokubalika. Ni moja ya kauli alizotoa muda mfupi uliopita wakati akifungua gwaride la maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya ushindi katika vita vya pili vya dunia dhidi ya utawala wa Wanazi wa Ujerumani. Saumu Mwasimba anatazama kilichojiri huko mjini Moscow.
Leo ni kumbukumbu ya miaka 77 ya maadhimisho ya ushindi huo wa Urusi katika vita vya pili vya dunia dhidi ya Wanazi wa Ujerumani, na gwaride la maadhimisho hayo hufanyika kila mwaka mbele ya maelfu ya wanajeshi wa Urusi katika uwanja wa kale wa kihistoria katika mji mkuu Moscow wa Red Square. Rais Vladimir Putin amesema vikosi vya nchi hiyo vilivyoko ndani ya Ukraine vinaendelea na vita dhidi ya Unazi.
В эти дни вы сражаетесь
Katika kipindi hiki mko vitani kwa ajili ya kuwapigania watoto wetu katika jimbo la Donbas kwa ajili ya usalama wa nchi yetu Urusi.
нашей Родины, России.
Putin amekwenda mbali zaidi na kuongeza kusema kwamba ni muhimu zaidi Urusi kufanya kila inachoweza kumaliza uovu wa vita duniani na kuhakikisha hautokei tena. Ingawa pia hakutoa tangazo lolote kubwa kwenye hotuba yake licha ya kuwepo ripoti kwenye nchi za Magharibi kwamba huenda angetumia nafasi hiyo kutanua vita hiyo ya Ukraine au kukusanya wanajeshi nchini Urusi. Badala yake alijikita zaidi kwenye kutafuta uungwaji mkono wa umma wa kampeni hii ya vita kwa kufungamanisha mgogoro huu na kile Warusi wanachokiita vita vikubwa vya kizalendo. Aidha, kiongozi huyo wa Urusi ameilaumu Ukraine na nchi za Magharibi kwa kusababisha vita hivyo, akisema serikali ya Kiev na washirika wake walikuwa wakijiandaa muda mrefu kuvamia maeneo yake ya kihistoria ikiwemo jimbo la Donbas na Crimea.
И потому, несмотря на все разногласия в международных отношениях,
Licha ya kuwepo mivutano ya kimataifa siku zote, Urusi ilikuwa ikipigania kuundwa kwa mfumo wa usalama wenye kuzingatia usawa na usioleta migawanyiko, jambo ambalo ni muhimu kwa jumuiya yote ya kimataifa. Nchi za jumuiya ya kujihami ya NATO hazikutaka kutusikiliza sisi. Maana yake ni kwamba bila shaka walikuwa na mipango yao tofauti kabisa. Kitisho cha wazi kisichokubalika kwa usalama wetu kilitengenezwa na zaidi ya yote kililetwa moja kwa moja kwenye mipaka yetu.
непосредственно у наших границ.
Urusi ilikuwa haina budi bali kuchukua hatua ya kuzima uchokozi huo, ameongeza kusema Rais Vladimir Putin, na kusisitiza kwamba ulikuwa uamuzi pekee sahihi kuchukua kulinda mamlaka na uhuru wa nchi yake. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza ametoa kauli kuhusu kilichosemwa na Putin. Ben Wallace amesema Putin na majenerali wake wanaakisi ufashisti na utawala wa maovu ya ukatili ulioshuhudiwa miaka 77 iliyopita, na uvamizi wake nchini Ukraine hauheshimu historia yake ya kijeshi.
Ni Saumu Mwasimba. Tukitoka Moscow tuingie sasa Ukraine, ambapo maafisa nchini humo wanasema zaidi ya watu 60 wanahofiwa kufariki baada ya bomu la Urusi kupiga shule iliyokuwa ikitumiwa kama makazi ya watu kujihifadhi, huku vikosi vya Moscow vikiongeza mashambulizi katika kiwanda cha chuma kwenye mji wa Mariupol, ikiwa ni sehemu ya dhima yao kuuteka mji huo muhimu kwa Ukraine. Hawa Bihoga anasimulia zaidi yanayoendelea nchini Ukraine.
Mamlaka za Ukraine zimesema takribani watu 90 walikuwa wamejificha katika ghorofa ya chini. Kikosi cha uokoaji nchini humo kilipata miili ya watu wawili na kuokoa wengine 30, lakini ilitilia mashaka kwamba wengine 60 wamefunikwa na kifusi, hivyo tumaini la watu hao kusalia hai ni dogo. Mashambulizi ya Urusi ambayo yameelekezwa katika maeneo muhimu nchini Ukraine pia yamewaua wavulana wawili wenye umri wa miaka 11 na 14 katika eneo la mji wa Pryvillia, sehemu ya Donbas ambayo ni kitovu cha viwanda ambayo majeshi ya Urusi yanalenga kudhibiti. Walionusurika katika eneo hilo wanasema walikabiliana na hali ngumu katika makazi hayo kutokana na kusikika makombora ya mara kwa mara ya vikosi vya Urusi, upungufu wa chakula na hata mazingira magumu katika maeneo hayo. Mabasi takribani 10 yaliwasili katika eneo hilo yakiwa na raia 174 waliohamishwa kutoka maeneo tofauti ya mji ulioshambuliwa vibaya wa Mariupol. Mmoja waliookolewa alinukuliwa akisema,
Tulikuwa na tumaini kwamba siku moja tutatoka hapa na tulisubiri kwa muda mrefu. Hapakuwa na mafanikio kwenye majaribio yetu ya kutaka kutoka, lakini hatimaye tumehamishwa. Tunawashukuru.
Спасибо.
Hata hivyo, mamia ya watu wengine ambao walikuwa na tumaini la kujiunga na msafara huo wa uokoaji kutoka maeneo mengine ambayo kwa sasa yanashikiliwa na vikosi vya Urusi walilazimika kusalia kwenye maficho yao baada ya Urusi na Ukraine kushindwa kufikia makubaliano juu ya njia za kiutu zinazotumika kuwahamisha raia. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ameshtushwa kufuatia shambulio hilo la shule lililoripotiwa siku ya Jumamosi katika kijiji cha mashariki cha Bilhorivka na kulitaja kuwa ni ishara nyingine kwamba raia ndio wanaathirika zaidi katika vita hivyo vilivyoanza mwishoni mwa mwezi Februari. Leo Jumatatu, wakati Urusi ikiadhimisha siku ya ushindi, vikosi vyake vimeendelea kusonga mbele na mfululizo wa mashambulizi wakilenga kudhibiti maeneo muhimu ya mji wa bandari wa Mariupol, ikilenga kupata mafanikio ya ushindi katika vita hivyo ambavyo vimeingia wiki ya 11 sasa. Majeshi ya Urusi yalishambulia kiwanda cha chuma cha Ukraini ambapo wapiganaji wa Ukraini takriban 2,000 wameendelea kuupigania mji huo wa Mariupol ulioharibiwa vibaya.
Mawimbi ya mzozo huo wa kivita nchini Ukraine yanapiga hadi nje ya mipaka ya nchi hiyo, ambapo hapa Ujerumani chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU kimeshinda uchaguzi katika jimbo la kaskazini la Schleswig-Holstein. Chama cha mbadala kwa Ujerumani AfD kimetupwa nje ya bunge la jimbo hilo, huku chama cha Social Democratic SPD kikifanya vibaya katika uchaguzi huu ambao unaonekana kama mtihani wa jinsi kansela Olaf Scholz anavyovishughulikia vita vya Ukraine. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Waziri mkuu mashuhuri wa jimbo la Schleswig-Holstein Daniel Günther wa chama cha CDU ameongoza mbele ya wagombea wa chama cha Kijani na chama cha Social Democratic SPD na kuboresha kwa kiwango kikubwa matokeo yake ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. Chama cha SPD ambacho katika ngazi ya kitaifa kinaongoza serikali ya mseto, Kansela Olaf Scholz akiwa katika usukani, kimeporomoka na kupata matokeo mabaya kabisa kuwahi kuyapata katika chaguzi za majimbo katika jimbo hilo na kumaliza nyuma ya chama cha Kijani ambacho kimeshika nafasi ya pili kikishinda asilimia 18.3 ya kura. Chama kinachopendelea biashara cha FDP kimejikusanyia asilimia 6.4 ya kura. Chama cha Social Democratic SPD kikiongozwa na mgombea wake Thomas Lohse Müller kimepata asilimia 16 ya kura. Chama cha mrengo wa kulia cha Mbadala kwa Ujerumani AfD kimepata asilimia 4.4 na kimeshindwa kufikisha kiwango cha asilimia 5 ya kura kinachotakiwa kuwa na uwakilishi bungeni na hivyo hakitarejea katika bunge la jimbo hilo mjini Kiel. Hii ni mara ya kwanza kwa chama cha AfD kutolewa nje ya bunge la jimbo la Ujerumani. Mgombea wake Jörg Nobis amesema mivutano ya ndani bila shaka imewafanya wapiga kura kutokiunga mkono. Waziri mkuu wa jimbo la Schleswig-Holstein Daniel Günther wa chama cha CDU anaweza kuendelea na serikali ya sasa ya mseto na chama cha Kijani na FDP, lakini sasa mseto wa vyama viwili unawezekana pia.
Und das, was wir im Wahlkampf angekündigt haben, dass wir wirklich die Chance haben, auch in diesen schwierigen Zeiten, in denen wir sind, Schleswig-Holstein neue Stärke zu geben, Klimaschutz, Ziele zu erreichen und Arbeitsplätze auch in unser Land zu holen.
Na tulichotangaza wakati wa kampeni kuwa tuna fursa hata wakati huu mgumu kulipa nguvu mpya jimbo la Schleswig-Holstein kuyafikia malengo ya ulinzi wa mazingira na kuvutia ajira nchini mwetu ndicho tutakachoendelea kukifuatilia katika miaka 5 ijayo, kufanya kazi kwa bidii ili kuthibitisha uhalali wa uaminifu huu tuliopewa pia katika eneo hili.
Das ist das, was wir in den nächsten 5 Jahren mit harter Arbeit uns weiter erarbeiten werden, um dieses Vertrauen auch in Schleswig zu rechtfertigen.
Uchaguzi wenye umuhimu mkubwa, hata hivyo, ni uchaguzi wa jimbo utakaofanyika Jumapili ijayo katika jimbo la North Rhine-Westphalia. Waziri mkuu wa jimbo la North Rhine-Westphalia Hendrik Wüst alisherehekea ushindi wa chama cha CDU katika uchaguzi wa jimbo la Schleswig-Holstein, akisema ni ishara nzuri kwa uchaguzi wa jimbo lake wiki ijayo. Kura za maoni, hata hivyo, zinaonyesha mnyukano mkali kati ya chama cha CDU na SPD.